Lakini na imani kwamba Harmonize ni mchafu, tena mchafu kwa alichofanya ni uchafu na ni uchafu uchafu. Yaani kwa dada zetu na mama zetu walioko nyuma yake, sijui wanajifundisha nini hadi wadogo. JPM najua maamuzi yake ni magumu mno, angekuwepo.
Hiyo inaonyesha kwamba yani alichokifanya yeye ameona ni sawa. Anavyomsifia sijui akina Mwijaku, sijui akina nani, anavyomsifia kwamba wewe yeye alichofanya sijui ni nini, sijui ni kidume, sijui anakula kuku na mayai.
WCB hawahusiki sana kushindana na kinyago alichochonga wenyewe. Harmonize ni mchafu, tena mchafu kwa alichofanya ni uchafu na ni uchafu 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 na ni uchafu uchafu.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama ambavyo unaona mabraza hapo mbele wana mengi sana ya moyoni ambayo wao kama wanaume wameweza kuguswa na ile jambo ambalo Harmonize ameweza kulifanya. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, msisema oh bwana suni na nini, sitaki vitu kama hivyo hapo. Sasa nataka niwachie wenyewe waweze kufunguka yale ambayo wanahitaji kufunguka. Kikubwa tu tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Lakini usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Harakati zinasemaje?
Safi, tamshukuru Mungu.
Naona mpo kitaa kidogo. Blaza, mambo vipi?
Ase poa mzee.
Fresh fresh.
Kama kawa.
Okay, bana wakubwa, kuna jambo ambalo kidogo nataka tu discuss tukiwa kama wanaume. Lakini kabla hatujaenda huko nataka kidogo labda tuulizane, mnajisikiaje kuwa na mama ambaye analiongoza taifa la Tanzania?
Kikweli hii kwa kama sisi wa Tanzania haijawahi kutokea, ndio imetokea kwa mara ya kwanza. Tuone, ila mimi kikweli najisikia vizuri kidogo kutakopo at least kukopo na usawa kati ya wanawake na wanaume kidogo.
Ni bahati kubwa sana Tanzania, haijai kutokea. Kwa hiyo imetokea, tutampenda mama yetu, tutampa nguvu pia na kumsaidia katika majukumu yake.
Sasa bana, kuna issue kubwa ambayo ina trend kwa sasa, issue ambayo inamuhusu Harmonize, lakini pia si Harmonize peke yake bali pia WCB wanahusika, lakini pia Paula Kajala, Kajala Masanja, hao pia wamekuwa ni wahusika wakubwa. Hii issue kwanza umeweza kuisikia kwa ukaribu zaidi?
Mimi kikweli japokuwa bando lenyewe ndio hivyo la kuungaunga, lakini mimi nimeisikia vizuri. Nimeiona na nimeielewa japokuwa si kwa undani. Kumbe kuna vitu vinachanganya kidogo, lakini kwa kuielewa nimeelewa.
Okay, sawa. Kwa upande wako wewe labda issue ya Harmonize kuwa na mama mtu, lakini pia kuweza kumapproach au kumtongoza mtoto wa mpenzi wake, kwa upande wako wewe imekaaje?
Kiukweli hiyo bwana si sawa kabisa. Yaani afu ujue msanii mkubwa kama yule ambaye anatoa nyimbo nzuri, unakuwa unajishushia heshima kwa vitu vidogo. Mimi kwa kweli yani kama nimejisikia vibaya mimi kama mzazi ambaye nina mtoto wa kike, nimejisikia vibaya kabisa.
Okay, sawa. Brother, kwa siku ambayo unasikia kwamba Harmonize ameweza kumapproach mtoto wa Kajala Masanja, wewe binafsi ukiwa kama ni kijana ambaye unatafuta, lakini pia huenda ni ukawa shabiki wa Harmonize, kabla sina mbaya, labda wewe ni shabiki wa WCB ama Konde Gang?
Mimi ni shabiki mzuri sana wa Harmonize. So kwa sababu amehama pale WCB, ni shabiki wake mzuri wa muda mrefu pia. Na ni msanii mzuri. So kwangu mimi hadi WCB wenyewe wanajua kwamba ni msanii mzuri kwao, ni msanii mzuri wa taifa la Tanzania. Lakini kwa kinachoendelea katika mitandao, kiukweli ni jambo la kusikitisha sana. Ni msanii ambaye kwa sasa hivi amechafua sana dada zetu, mama zetu pia. Kwa hiyo yani kiukweli kwa ile linaloendelea hapa siwezi kumuunga mkono hata kidogo. Ila mziki wake ni mzuri tu, utabaki kuwa mzuri, ila kwa kinachoendelea kiukweli mziki wake utadrop na utadrop kiukweli, nachosema mimi.
Okay, ukiwa kama shabiki wa Harmonize kwa mara ya kwanza labda unasikia kwamba kuna baadhi ya picha mbaya ambazo zimeweza kuvuja. Kwanza kabisa uliweza kuamini?
Kwa jinsi ilivyo hauwezi kukataa kuamini, maana kinachoonekana pale ni Hamo mwenyewe, ni yeye kabisa, unamuona ni yeye kabisa anafanya kile kitendo. Kwa hiyo ni ngumu kwa watu kama sisi mashabiki ambao hatujui mambo ya design nini nini, yani hatupo kiundani zaidi. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, yani hawezi kukataa. Hawezi kukataa.
Okay, sawa. Mpaka sasa kuna baadhi ya mambo ambayo Yanaendelea ni kwamba Harmonize kaweza kufungua mashtaka kwa watu ambao waliweza kuisambaza picha na amekanusha kwamba sio yeye. Unasema kwamba yule ni Harmonize. Unaweza labda kuthibitisha kwa kitu ambacho labda umekiona au la?
Mimi si mjuaji sana wa hivyo vitu, labda niseme kama yeye nimepitia kwenye Instagram yake kidogo, kama anavodai kwamba ameunganishwa amenini, lakini kiukweli pale bro ni yeye mwenyewe na hakuna kupinga, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaona utofauti wowote wa Harmonize ambao tunamjua. Si ni mashabiki, tunamjua kuanzia mwili wake, yani kiufupi ni Harmonize. Yani siwezi kusema kwamba sio Harmonize, ni Harmonize, na kwa alichofanya inabidi tu wenye sheria yao waangalie hicho.
Na vizuri amepeleka mahakamani, sheria ndio itatuambia ukweli kama ni kweli alitengeneza au si, au ni yeye kweli. Kumbuka ukipeleka mahakamani ndio haki yote na haki yote inapatikana pale. Kwa mahakama itaniliwa. Tutatupa ukweli.
Okay, sawa sawa. Unafikiri kwamba hili jambo ambalo ameweza kufanya kuweza kuwahukumu watu ambao labda kwa namna moja ama nyingine anaweza kusupport hili jambo, kwa upande wako liko sahihi kweli?
Yaani kama ikiwa amefanya kweli, unajua siku zote mtu mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo kama ni kweli lazima anakuwa anatapatapa mradi aweze kulinda, maana ameandika kwamba brand yake ameitengeneza kwa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo huwezi ukakubali brand yako umetengeneza bilioni ya pesa ishuke kila ni kwa lazima utafute mbinu za kuilinda isishuke. Yaani kwa namna ndio maana kasema mtapatapa haishi mfamaji haishi kutapatapa. Kwa na tapatapa mradi kujiokoa asiweze kushusha brand yake ambayo kaitengeneza kwa mabilioni ya pesa kama alivyosema.
Okay, Rayvanny ameonekana kama ni mtu ambaye ameweza kulitengeneza hili jambo. Bro, kwa upande wako unalionaje hili?
Kwa Rayvanny na Harmonize bwana, watu kiufupi kama wana kisasi fulani. Siwezi kusema kwamba moja kwa moja kumhukumu Rayvanny au Harmonize. Ni watu ambao tunaona kabisa wanashambuliana muda mrefu. Kwa hiyo hichi kinachoendelea basi tutaangalia na kitu gani kitaamua. Maana sisi hatuwezi kuamua. Maana Harmonize kama ameshamtaja hata Rayvanny kwamba kwenye ile orodha ya watu kwenda mahakamani, wakili wake amemtaja, nimeona kwenda mahakamani watu kadhaa na kaza. Kwa hiyo Rayvanny akiwepo mmoja wapo. Kwa hiyo ni watu ambao kama wana kisasi fulani, ila Rayvanny naona kama yupo sawa kwa kinachoendelea, maana anatetea haki za wanawake.
Bwana, inasemekana kwamba nyie Konde Gang mnatakiwa sana na WCB, yani kwamba wafuasi au naweza kusema mashabiki wa WCB wanakuwa wanawataki sana, yani mnadidimizwa sana na mashabiki wa WCB. Hii kwa upande wenu imekaaje kwanza?
Hiyo ni siku zote kwenye ushindani ndio inavyokuaga. Yaani lazima mtu akudidimize mradi timu yake. Alafu ukiangalia kama sisi Konde Gang tunafanya vizuri sana siku hizi, yani ngoma zinasikika zinafika kwa, yani kama sehemu za ushindani mtu aweze kukubali kuna nilio. Kwa hiyo ni lazima mkuwate huko ni kupo kwenye timu hizi kuwatakiana huko ni kupo lazima. Kwa sio kitu cha ajabu kivile.
Issue ya kushusha brand ya Harmonize, WCB inahusika. Kwa upande wako brother, imekaje?
WCB kuhusika inawezekana au isiwezekane, maana mimi sio mchunguzi sana hivyo vitu, maana ni wako kwenye ushindani wote. Afu mziki bro umetoka mbali. Alafu ukiangalia mtu kama Harmonize ni mtoto wa pale pale, umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu, lakini na imani kama WCB hawahusiki sana kushindana na kinyago alichochonga wenyewe. Kwa hiyo naona kama WCB wapo sahihi kwa hili, yani wao kama wako zao na maisha yao, kila mtu yuko na maisha yake. Kwa hiyo hapa mimi nachoomba tu waelewane, kama nikuelewana mziki uendelee, maana sisi tunahitaji mziki mzuri.
Na kama alivyosema Rayvanny, aombe tu msamaha kupekana makali, omba tu msamaha kama kweli kitu umefanya, aombe tu msamaha bwana kwa wanawake wote bwana, nikosea hivi ni shetani alinipitia, yanaisha.
Okay, sawa. Labda tu imetokea ghafla Harmonize huyu hapa mbele. Brother, kwa upande wako kitu gani cha kwanza ambacho utamwambia?
Mimi cha kwanza tu nitamshauri kama ambavyo aliongea Rayvanny kwenye posti yake ile ndefu kwamba mambo ya mabifu hayapo. Kama kitu umekifanya kweli, omba tu msamaha. Ukiangalia tena sasa hivi rais mwanamke, kwa ina maana wanawake wanapewa kipaumbele sana. Kwa hiyo yani hajafanya kizuri kwa kiukweli hajafanya kitu kizuri. Kwa ombe tu msamaha tu mama wote bwana, samani kilichotokea bwana hivi. Asa amsingizie shetani kama tunavyokuaga. Shetani alinipitia, mbona tunamuelewa, tunamsamehe na tuendelee naye kama kawaida.
Kweli kabisa, ukiangalia kwamba watu wanasingizia sana shetani, kwa hiyo inabidi tu waombe msamaha, Maana ukiangalia hata nchi inaongozwa na mwanamke hii bro. Lakini na imani kwamba Harmonize ni mchafu. Tena mchafu kwa alichofanya ni uchafu na ni uchafu uchafu. Yaani kwa dada zetu na mama zetu walioko nyuma yake, sijui wanajifundisha nini hadi wadogo zetu sisi wa kike. Kwa hiyo kama hivi wenyewe wanavyosema kula kuku na mayai yake bro. Da, kiukweli kwangu mimi hapana.
Alafu kuna watu naona kabisa yani watu wakubwa, watu wanamsupport kwa hicho kifanya. Yani watu kabisa na heshima zao, wanakaa wanamsupport. Hebu wajaribu kufikiria ingewepo ni wewe labda ndio mke wako umeachana naye, yuko na mwanao amefanywa hicho kitu.
Au tufanye tu yule pini ni mdogo wako, wewe utajisikia vipi?
Inakuwaje? Utajisikiaje?
Kwa alichofanya kiufupi Harmonize, hapana, na makosa makubwa sana bro. Kama ni mtu kama ni Uarabuni huyo, hapana.
Na anapozidi kusema sijui kupeleka mahakamani kwamba anaizisha kwamba kile kitu yeye kama hajakifanya kati kitu amekifanya.
Anaondoka mzee.
Kwa maana hataki kuomba msamaha inamaanisha. Kwa hiyo mimi nimeshauri angeachana hao mambo ya sijui ya mahakamani, omba msamaha, mbona si Watanzania watu wa upendo wa huruma, tukusamee, mambo yanaendelea tu kama kawaida.
Okay, umeongea kitu kikubwa sana pia bro hapo cha kusema kwamba design kama anataka kugeuza kesi kwa watu wengine. Ile swala la Harmonize kukataa kwamba sio yeye. Hivi mnaweza mnalichukuliaje ni Harmonize kwamba yule mtu sio yeye kabisa, kakataa na kakanusha sio yeye. Inaleta picha gani?
Hiyo inaonyesha kwamba yani alichokifanya yeye ameona ni sawa na hataki kuomba msamaha, ndio inavyoonyesha hataki kuomba msamaha. Yaani kwamba anaona watu wanavyomsifia sijui akina Mwijaku sijui akina nani wanavyomsifia kwamba wewe yeye alichofanya sijui ni nini, yeye sijui ni kidume, sijui anakula kuku na mayai yake. Yeye nahisi ndio kinampa kichwa. Nahisi nao ndio amemshauri sijui aende mahakamani, sijui akasingizia sijui. Hivyo vitu havifai. Wewe kama msanii mkubwa, kioo cha jamii, umeaminiwa na watu mpaka kipindi kile marehemu Magufuli akaambia ampe sijui kiongozi wa jimbo gani kule. Ni kwamba mtu ambaye anaaminika na jamii. Kwa hiyo mimi ningemshauri tu aombe msamaha. Mbona msamaha, ukiomba msamaha watu wanakusamehe. Sio ujinga kwanza kuomba msamaha. Aombe msamaha, sisi tutamsamehe.
Bro, unafikiri kwamba labda leo hii bado hayati John Joseph Pombe Magufuli angekuwepo bado yuko hai, kipi ambacho labda kingeweza kufanyika juu ya hili tukio ambalo limeweza kujitokeza?
Kwa yetu hayati Mheshimiwa JPM, najua maamuzi yake ni magumu mno na haijai kutokea Tanzania kiongozi kama yule. Kwa hiyo angekuwepo, yani kiufupi angekuwepo kwa hichi kilichotokea cha Harmonize, asingejali kwamba ni msanii anayempenda. Najua alikuwa ni msanii wake wa karibu, lakini sidhani kama angeweka ukuta wote kwa Harmonize kwa kilichotokea. Kiufupi amechafua jamii na ni msanii mkubwa, msanii ambaye anaaminika, ni msanii mkubwa kweli. Yaani kwenye usanii wake na umaridadi wake katika usanii ni msanii mzuri, yuko fresh.
Diva the Boss kuweza kushutumiwa, naweza nikasema hivyo, kwa kosa la kusambaza video.
Mimi kwa kweli naona mnazidi kumshangaa jamaa kwa sababu yule pale Diva ni kama ni mwanahabari. Na kama umefuatilia pia Diva mwanzo ndio mtu ambaye alikuwa anamtetea sana. Alafu hata pia kuna wale wasanii wake ambao walitoka na Kim Music wale kwa Alikiba wale Chidi sijui na K2 wale ambao sasa hivi wale ndio yeye asilimia kubwa ndio alishikilia paka yeye, nasikia yeye ndio alishikilia paka wakaja pale Konde Gang. Kwa hiyo maana yeye alivyoongea, yani alimeongea kwamba kwa kuongea kilichopo, yani kitu kilichotokea ndio anakiwasisha kama wanahabari wengine. Hasa anavyokuwa mwataki na yeye, yani anakuwa kama mtu ambaye ana shukrani fulani. Yani alafu kiangalia ni msanii kubwa ndio pia amesimamia mwanzoni, amepata wale wasanii nini, na mwanzoni ndio kopa anamtetea. Kama unakumbuka mwanzoni walikuwa ipo sana kwenye kumponda Monde, walikuwa kwenye zile hela anazodai zile milioni ngapi nini, imeenda hadi baadaye amekuja ametegemea mwenyewe wale wasanii pia alishikilia mkazo mpaka amekuja pale. Alafu tena leo hii unakuja unamuorozesha tena katika mambo ya ambayo wakati ni mwanahabari tu. Mimi naona yani anazidi kukosea sana msanii wetu. Da.
Kwa upande wangu Diva yupo sahihi kufanya alichofanya kutokana na kazi yake na mruhusu kwamba ni mwanahabari kama mwenzangu alivyosema hivi, Shuki Rasta ni mwanahabari mzuri tu na kazi yake ni habari. Kwa hiyo kufanya vitu kama hivyo fresh, lakini kwa Harmonize hadi kutaka kwenda naye mahakamani, sioni kama ni jambo zuri kwa Diva, maana Diva yupo kazini I say. Na anachofanya Harmonize sidhani kama ni cha kiungwana, maana Diva ni mimi mwenyewe mwanzo nilijua kwamba Diva ni team ni Konde Gang, kumbe Kumbe sio mzee.
Na ukiangalia anatetea pande zote, kama timu Wasafi wakifanyaga vibaya anaponda, wakifanya vizuri pia Msikate muona anasifia.
Anaenda kihabari zaidi. Kwa hiyo kwa Diva naona yupo sahihi kufanya, lakini kwa Harmonize sioni usahihi wake kumpeleka Diva mahakamani, kitu ambacho hakiwezekani bro.